Kuendelea kufuatilia habari zetu mbichi kutoka television ya kupendwa ya Iyamba Lyetú TV. Niombe nikukaribishe mara nyingine tena, ambapo nakuletea kabisa habari mbichi mbichi kabisa ambayo tunaongelea kuhusu jambo ambalo limetokea usiku, yani ninakupa mbichi hivi, ninakupakulia hii, ninayo tu kama dakika 5 toka imenifikia, yani imenifikia, ninayo dakika 5 na mimi nakupandishia kutoka Sake, kutoka Shasha, yani ni hii ni mbichi mbichi kweli, mbichi kweli, mbichi kweli. Utafahamu habari nyingi, taarifa nyingi za ndani sana, kile ambacho kinaendelea sasa hivi, yani ni series za ndani ambazo zimevuja kutoka upande wa M23, ni siri za ndani ambazo nazo pia zipo kwenye maeneo hayo ya vita. Nikuombe tafadhali, kabla tujaendelea sana, nikukaribishe na nikuombe usubscribe channel yetu, alafu share, partage kwa watu mbalimbali, ili taarifa hizi ziweze kuwafikia.
Habari kamili. Kama vile jana tuliwatolea faida tano za onyo kwa afya ya binadamu, kwa leo tunawatajia pia faida tano za hai kwa afya. Hai ikiwa miongoni mwa mimea zinazolimwa tangu enzi za kale, inakuwa na faida nyingi, ila tu kwa leo tunawafunulia faida tano. Frederick Feruzi.
Naam, ai ni dawa walichunguza watafiti na mafaa tano zake juu ya afya ni zifuatazo. Kwanza, ai inakuwa na alisine, kiungo ambacho kinatunza pia kupatia ai harufu na onjo inayokuwa nayo. Pili, ai ina uwezo wa kupunguza hatari ya mshituko wa moyo au crise cardiaque. Tatu, ai inaua viini vya kansa na kuzuia vivimba vya kansa kuota. Ine, ai inapiganisha mikrobe ndani ya mwili, na tano, ai inasaidia kwa mifupa ya mwili, walichunguza watafiti.
Saa 1 dakika 14 studio tegea sikio ikutangazia moja kwa moja toka mjini Goma. Toka katika ukurasa wa afya moja kwa moja naegemea ule wa usalama. M23 yaendelea na majaribio pia njama zake za kuvuruga saikolojia ya raia kupitia kutupa mabomu mbalimbali kwenye maeneo zinazooroza watu wengi. Hii siku ya Mungu tarehe 11 Februari, kundi lile lilitupa mara tena bomu moja juu ya mji mdogo wa Sake tarafani Masisi, na wakaaji watatu wakawa wameumizwa kufatana na hiyo. Wakati huo bomu zingine ambazo idadi haikutolewa zilianguka ndani ya vijiji vya mkoa wa Kibati na Kibumba tarafani Nyiragongo. Hakuna huko mtu aliyeumizwa ama kufariki, ila ni wakaaji ndiyo wabaki wakiwa na woga tumboni, wakihofia maisha yao sababu ya kuanguka kwa bomu hizo. Ndivyo atuarifu Jean Etienne Bosnibamwe Muzungu, presidenti wa vuguvugu la shirika la raia la Kongo tawi la Nyiragongo. Na pia serikali yanena kutizama kibarua kuhusu pendekezo ya memba wa shauri kuu la ulinzi walioomba kwake rais kuanza ruhusu kutekeleza hukumu ya kifo. Ni kwamba siku ya kwanza wiki hii wakati wa kikao maalum kilichoongozwa naye Rais Felix Tshisekedi, memba wa shauri kuu la ulinzi waliomba siku ile kwa rais kuruhusu kwamba hukumu ya kifo ianze kutolewa kwa wanamemba wa taasisi za usalama watakaokutaniwa ndani ya kosa la usaliti wa nchi. Ombi hiyo ilijiri muda ambapo shirika la raia la DRC yazidi kushutumu uwepo wa maafisa wasaliti ndani ya nyayo za jeshi ya taifa FARDC, huku wakiwa wakiokota habari ndani ya jeshi na baadaye kuipelekea adui kisha wao kukula rushwa. Imetimia saa 1 dakika 16. Wakiwa wahanga wa unyanyasi toka kwa wanajeshi wa moja wenye kupiga doria kumepita siku fulani, wakaaji wa Aveni Mulindwa ndani ya kata Majengo pembezoni na mtaa wa Nyiragongo wameinua malalamiko yao na wamealika viongozi wa kijeshi kuingilia swala hilo. Ni kwamba kila itimiapo jioni wakuwa wakinyanyaswa na kuona simu na vifaa vyao vingine kuporwa nao wapiga doria wale. Hali hiyo yaweza zuru ushirikiano bora kati ya raia na jeshi eneo lile lijulikanalo umaarufu nyuma ya kuchongo. Ndivyo wazani wakaaji wa moja tuliowaoji.
Insécurité natutesa kwanza mwi quartier yetu juu ya basoda kuzunguruka 18h 17h, bapapa mu quartier abana amani. Wezi acha moto hapa ku barabara 17h, uko munyumba batasema ke iko violence directement, batakufunga kamba, batayua ke uko kwako, abatayua ke we uko mukaaji unapatembea wala unapasha jireposer zile, surtout vraiment natusumbua.
Antuka tunateseka sana, unaenda kutana hayeni hata 18h30 bananza ikalisha batu chini, kunyanyasa batu, hata umuoneshe carte hangaike na carte, au contraire nakwambia hata kula carte ulete makuta.
Mie malalamiko yangu tu ni bale tu bapatrouille, c'est vrai, bale bashani wai nifata mie na kwese niko nasindikiza bibi yangu kwese, bakanifata kabisa ti kwese ase batu bawili abizi nda kwese na mimi nilikuwa sindikiza bibi yangu ifo batufunge. Njo siku balifika mba mingi tukabalalamikia ti ba mwizi quartier yote kalamuka, tukabalalamikia ba mwizi bakaenda ma 18 heures maana ukapita moya avenue hauna tena amani. Maana shetu kwa sema vraiment batu ache kwanza shipege tufe kwanza patrouille ya quartier yetu kwanza.
Ni iko jambo la huzuni sana kuona jinsi gani raia inasumbuka sana. D'ailleurs ni yenye iko tangible, watu waliniingilia kunyumba kwangu, wanapiga na mtoto mupanga, wananinyang'anya na matelefone. Maana hapa tunateseka sana, raia inateseka sana.
Sisi tunasumbuliwa sana na maaskari wanakuyaka saa ni saa banake bakakalikile batu sai banaanja rudia rudia, banaingia mu avenue kutracasser batu, banabeba matelefone, banabeba mamontre, banaintimider donge mfaso zote zenye unakosa amani.
Niliyafunua kwenye muktasari wa habari ikiongezwa hadi siku 30, hatua yenye kukataza mzunguko wa pikipiki mjini Goma baada ya saa 12 za jioni ama 18h ilitimiza siku hizo 30 hii tarehe 10 Februari, ila haikufikia kurejesha amani wa raia, yazani shirika la raia la Kongo tawi la muji wa Goma. Kulingana naye Divin Ombeni Katabazi, presidenti wake, hazani kwamba viongozi hawangeendelea kukataza mzunguko wa pikipiki baada ya saa 12 za jioni, ila wawaze namna gani wanapashwa zidisha stratejia za upelelezi ya kijeshi ili kufikia kuweka mkono juu ya wote wanaovuruga usalama wa raia. Sikilizeni Divin Ombeni.
Il faut uangalie namna gani tumeteseka, namna gani watu wameporwa. Kunakuwa wale wagararizi ambao wanakuwa katika service ya sécurité ambao wamenyanyasa watu katika hizi siku, matelefoni zimeenda, tumelia, tumefanya nini, lakini hiyo yote sijue kama wakuu viongozi walikuwa na wakati ya kuiwaza. Nikisema kwamba kwa leo muda ambao tunao sio muda ambao wakuu viongozi wataweza kutuambia kwamba wanafanya evaluation na wanaweza kuendelesha hiyo mpango yao ya kuinterdire moto zisiingie, lakini ingekuwa ya muhimu sana katika nchi ambazo zimeendelea, wakati kunakuwa ukosefu wa usalama, ni hizo maservice ya sécurité zinaweza kuwaza mambinu gani watafanya ili wapate kuboresha usalama, lakini sio kuwakataza watu wasitembee, maana adui hana rangi, hautajua hii sura ni ya bandia au ni ya nani. Kwa hiyo ingekuwa ya muhimu sana kwetu kama kutakuwa evaluation, isikuwe evaluation ambayo itakuwa evaluation ya watu wa siasa, maana wao wana magari, wanaishi vizuri, wanakuwa na wagarde du corps, wanaishi vizuri, lakini sisi raia ndogo ambao tunateseka ni sisi ambao tumeona mateso hii mwezi moja ambayo tumekuwa pikipiki zitembee.
Ni sauti lake Divin Ombeni Katabazi, presidenti wa shirika la raia la Kongo tawi la mji wa Goma. Na imetimia saa 1 dakika 21 katika kata la Mugunga hapa mjini Goma. Ni usalama mdogo unaoleta huzuni ndani ya kata la Mugunga ipatikanao magharibi mwa mji wa Goma mkoani Karisimbi. Ndivyo yapiga yowe shauri la vijana wa mkoa ule. Ni kwamba walipokuwa wakimuzika kijana mmoja wa pahali aliyeuawa kwa risasi usiku wa siku ya sita, wakaaji wa Mugunga walishtuzwa na ugunduzi wa mwili bila uhai baada ya mchana ya hii siku ya Mungu tarehe 11 Februari. Mhanga alikuwa binti wa takriban miaka 7 ambaye aligunduliwa shingo lake likinyogwa kupitia singa ya umeme, jambo ambalo linahofisha na lapaswa kusisimua dhamiri ya viongozi. Azani Claude Rugo, presidenti wa shauri la vijana mkoani Karisimbi.
Kwa kweli ni machozi tu mumacho ya wakaaji wa kata ya Mugunga. Jana vipande ya 19h wabandia waliweza kuingia ndani ya kata ya Mugunga muaveni Mushebere, wakaweza kuua kabisa, kupiga masasi watu watatu, na katikati ya wale watu watatu mmoja aliweza kufariki hapo hapo na wawili wakabebwa hospitalini. Tuko tunalia huyo ndugu mwenye aliweza kufariki, wanatuita tena ndani ya hiyo hiyo kata muaveni Maendeleo, mwili ya mtoto kabisa wa miaka 7 anaitwa Colette ameweza kufungwa kabisa na singa shingoni ya kura na ameweza kufariki, na wametupa maiti yake ndani ya Avenue Maendeleo vipande ya Cesar mkata ya Mugunga. Na kwetu sisi tumejiuliza kwa Wakuu viongozi wanaendelea kufunga macho kwa hiyo mambo yenye kunafanyikana ndani ya kata ya Mugunga? Sisi tunazoea kusema kama amani na usalama haiko zawadi ya wakaaji, lakini ni haki.
Na muungano Kojeski yanena kuhuzunishwa na kupanda mnara kwa visa vya kuondoa mimba kimagendo ndani ya mji wa Goma. Kupitia utafiti mmoja ambayo imefanyika kwa muhula wa siku 4, muungano ule umenena kugundua kwamba hali hiyo inatokana na namna vile mabinti wengi wanaondoa mimba sababu ya kuogopa wasije kataliwa na wapenzi wao, wengine wajielekeza mafichoni wakitumia dawa zisizofuatwa nao wataalamu wa afya, na wengine wakosewa na maarifa. Pecos Kulihoshi ndiyo coordinator wa muungano Kojeski.
Shida zenye ziko, unakuta wanawake wanakufa kwa kutoa mimba, wengine wanapata shida ya kiafya, wengine wanajikuta wanakimbia hii mwingine wakati wakijua kama wengine wakijua kama walitosha mimba hawatawakubali, wengine wanajikuta wakifungiwa. Na kwa hiyo tunakuta tunaendelea kuona hata watoto wamoja wanatupiwa katika fasi ya uchafu katika kata za mingi hapa Goma. Tuliona kama ni mzuri sana tuanze kuhimizana sisi wenyewe sasa vile wakaaji wa Goma, ili tuone gisi ya kutatua hii mambo ya utoaji mimba na tuone mikakati gani ambayo inaweza kukamatika. Mambo ambayo itafata kwa hapa ni tutaendelea hii mwaka yote, tutaendelea mazungumzo katika watu kungazi tofauti, ili tuzungumuze sisi wote fasi moja. Na kwa hiyo katika mazungumzo watu watakuwa wanaleta mafikra tofauti ili waone gisi tunaweza maliza hii shida katika jamii.
Na kwa habari zingine narejea kwa husu hizo za usalama kwenye uwanja wa mapambano, jeshi la taifa FARDC ililipua position za M23 katika eneo za Nenero na Ruvunda hii siku ya Mungu tarafani Masisi. Kulionekana ukimya kwenye shamba mbalimbali za mapambano karibu na ziwa Kivu tarafani Masisi, ni kwa mfano kwenye mlima za maeneo ya Sake katika kongamano la Kamuronza na pia kwenye barabara Kiroche Bweremana katika kongamano jirani la Mfunyi Shanga ndani ya usultani wa Bahunde. Kwa kumaliza, serikali ya Kongo yalaumu vitendo vya ujeuri vinavyoendeshwa dhidi ya MONUSCO na taasisi mbalimbali za ulayani pa Kinshasa tangu siku ya tano iliyopita. Wakaaji wa Kinshasa waonekana kuandamana dhidi ya Marekani, Ufaransa na hata nchi ya Uingereza wakizistaki kusapoti uvamizi wa Rwanda nchini DRC. Waandamanaji wanakataa vile vile mazungumzo yoyote ile kati ya serikali ya DRC na kundi la M23. Utafahamu kwamba hata siku ya kwanza wiki ijayo kunaandaliwa maandamano yengine mbele ya jengo la MONUSCO pa Kinshasa, wakati ambapo hii siku ya sita jengo za MONUSCO zilionekana kuvamiwa na waandamanaji. Mpendwa msikilizaji, ni hivyo nimefika mwisho.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.